Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, hii ndio channel ambayo inakuletea habari moto moto za hapa na hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa naombea udaku, kila kitu utakipata hapa. Na basi kuna habari moja ambayo nilikuwa nataka kuiangazia. Habari hii ni ya kuhusiana na madereva ambapo hususan tukiangazia Mombasa County, basi tunaona madereva hawaangalii ama hawazingatii sana sheria za barabarani, ikiwemo ile sheria ya zebra crossing, ambapo inafaa ukifika kwa zebra crossing basi kama ni wakati wa dereva kusimama inabidi usimame, mtu apite ndio wewe uweze kupita. Lakini Mombasa basi ni vice versa, utapata gari inapita ama mtu anasubiri gari ipite ndo akiona gari zimepungua ama gari zimekwisha ndo mtu utaona anavuka, ambapo si jambo zuri. Inafaa gari zisimame kama ni wakati wa gari kusimama, zipishe watu wapite kwanza ndio ifanye nini, ndio gari ziweze kupita. Lakini tunaona Mombasa basi jambo hili la gari kupita tu kupita tu na hawaangalii, madereva hawaangalii zebra crossing, ni kupita tu kupita, ambapo inahatarisha maisha ya wakaazi ama maisha ya binadamu, ambapo utapata wazee wenye hawana uwezo wa kupita mbio zile barabara, basi wanasubiri mpaka gari ziweze kupita zote, na hususan na inatakikana wakati huo inamruhusu yule jamaa mwenye yuko pale aweze kupita, lakini utapata gari ziko mbio na mtu yule, mtu mzima ama mtu mwenye umri umeenda, basi itabidi asubiri pale ndio aweze kufanya nini, aweze kupita. Na hata madereva hawajali. Kwa mfano, kuna video ambazo nimekuwekea hapo mbele, wewe mwenyewe utajionea. Tuwezi kusema ati tunawaonea madereva. No, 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 hususan madereva wa tuktuk na madereva wa matatu. Hizi gari ndogo pia nazo zimechukua mkondo huo, kwa sababu akiona mwenzake amepita naye inabidi anafuata, lakini gari ndogo sana sana huwa wao wanafuata sheria ama wanasubiri. Lakini ukiangazia matatu na tuktuk Mombasa, basi si sana kabisa, wala hawana hiyo time ya kusubiri, wao ni mbio tu, wanakwambia wanakimbilia kujaza. Na basi kuna hizi video ambazo nimekuwekea hapo mbele, ambapo swala hili inabidi liangaliwe kwa makini, kwa sababu Kenya hatuna kamera za kwenye mabarabara ambazo zinaweza kucapture. Manake nchi zile zimeendelea, tunaona kuna hizo makamera ambazo zina capture iwapo utavunja sheria ya barabara kama hiyo ya traffic lights ama kwa zebra crossing. Basi ukiona kwa zebra crossing kama gari kipita na kama si wakati wake wa kupita, basi itabidi kuna kamera ambayo ina capture na inatuma information kwa mwenye gari na gari itakuwa charged ama dereva atakuwa charged, ambapo ni pesa ama fine inafaa ulipe. Lakini Mombasa County hatujafikia hapo, ama Kenya hatujafikia hapo, basi inabidi traffic lights waweze kuwekwa kwa hizo not traffic, yeah, traffic lights, traffic officers wale wa county ama wale wa national government inabidi wawekwe kwa hizo zebra crossing, ambao watakuwa wana observe ama wanaangalia wale madereva ambao wanapita na pasipo na kuacha mtu apite kwanza. Na pia utapata wengine wawekwe kwa hizo ma traffic lights, manake utapata kuna lights hamruhusu mtu gari kupita, lakini utapata mtu anapenya tu hivyo hivyo. Hii hapa video nimekuwekea hapo mbele, make sure unatizama, alafu mawazo yako kuhusiana na swala hili basi ukaweze kuniwekea hapo chini, na kabla hujamaliza basi make sure una subscribe ndio uweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Hii nkali. Unaona hii nkali, hii ni hatari. Unaona huu mzee? Huu mzee wafanya hatari barabarani. Unaona watu wanajisahau. Hivi ndio vitu vile tunatakana watu waelewe. Wewe unatembea barabarani na chuma ukigongwa, alafu unasema umeonewa. Unaona? Alafu kila mwananchi aheshimu hii zebra cross. Kila mwananchi amheshimu mwananchi mwenzake. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Ukimwona mwenzako anataka kudakia barabara, wanaoendesha magari ni binadamu, wanaovuka barabara ni binadamu. Kwa nini tusiheshimiane? Kila mtu afate system. Tusipokuwa na system, sisi tutakuwa tuko tuputupu, na hiyo ndio kitu muhimu sana. System ni lazima ifuatwe. Tuache hii kiburi ya kujiona wewe ni bora kwa vile ati una tuktuk ama una matatu. Unaona? Angalia hii zebra cross.
Watu huwa hapa hawataki kusimama. Unaona mzee kama yule, angalia, watamtoa kosha. Angalia tu, angalia hizo magari, unaona, unaona. Hii ni swala, hii ni revenue ya county government, hii ni revenue ya serikali. Mtu anayekataa kusimama penye zebra cross anatakikana apigwe fine. Tuwekeni kamera penye zebra cross please, na request. Unaona eh? Wanahatarisha maisha ya watu. Unaona, this is the thing is happening every day. Watu wanagongwa, mamama zetu wanagongwa, watu wanagongwa kwenye zebra cross. So tunatakana kuwekwa kamera kwa kila zebra cross. Kwa shauri watoto wa skuli wanagongwa pale Star of the Sea, na hili ni swala ya kila mmoja anaenda mbio na mbio, hatujui zenda wapi. Watu hawataki kufuata sheria, na hili ni swala, mtu hataki kufuata sheria, hiyo ni revenue ya serikali. Unaona, angalia vile wanakimbiza magari hapa. This is the thing. This is a revenue of the government. Wale watu kichwa ngumu, iwe ni revenue ya serikali. Hiyo itakuwa ni pesa ile inaweza kufanyia maendeleo. Serikali ni muhimu sana, tuangalie hili swala ili tuweze kupambana na hawa mahooligans. Unaona, hawa mahooligans wanakataa kufuata sheria. Thank you. Wacha nishike simu. Hii ni kali. Unaona hii ni kali, hii ni hatari. Unaona huyu mzee? Huyu mzee wafanya hatari barabarani. Unaona watu wanajisahau. Hivi ndio vitu vile tunatakana watu waelewe. Wewe unatembea barabarani na chuma, ukigongwa alafu unasema umeonewa. Unaona? Alafu kila mwananchi aheshimu hii zebra cross. Kila mwananchi amheshimu mwananchi mwenzake. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Ukimwona mwenzako anataka kudakia barabara, wanaoendesha magari ni binadamu, wanaovuka barabara ni binadamu. Kwa nini tusiheshimiane? Kila mtu afate system. Tusipokuwa na system, sisi tutakuwa tuko tuputupu, na hiyo ndio kitu muhimu sana. System ni lazima ifuatwe. Tuache hii kiburi ya kujiona wewe ni bora kwa vile ati una tuktuk ama una matatu. Unaona? Angalia hii zebra cross. Watu huwa hapa hawataki kusimama. Unaona mzee kama yule, angalia, watamtoa kosha. Angalia tu. Angalia hizo magari. Unaona? Unaona? Hii ni swala, hii ni revenue ya county government. Hii ni revenue ya serikali. Mtu anayekataa kusimama penye zebra cross anatakikana apigwe fine. Tuwekeni kamera penye zebra cross please, na request. Unaona eh? Wanahatarisha maisha ya watu. Unaona, this is the thing is happening every day. Watu wanagongwa, mamama zetu wanagongwa, watu wanagongwa kwenye zebra cross. So tunatakana kuwekwa kamera kwa kila zebra cross. Kwa shauri watoto wa skuli wanagongwa pale Star of the Sea, na hili ni swala ya kila mmoja anaenda mbio na mbio, hatujui zenda wapi. Watu hawataki kufuata sheria, na hili ni swala, mtu hataki kufuata sheria, hiyo ni revenue ya serikali. Unaona, angalia vile wanakimbiza magari hapa. This is the thing. This is a revenue of the government. Wale watu kichwa ngumu, iwe ni revenue ya serikali. Hiyo itakuwa ni pesa ile inaweza kufanyia maendeleo. Serikali ni muhimu sana, tuangalie hili swala ili tuweze kupambana na hawa mahooligans. Unaona, hawa mahooligans wanakataa kufuata sheria. Thank you. Wacha nishike simu. Ukishikwa unatupa takataka, ujue utazirokota taka zako. Utazirokota. Unaona, anarokota taka zake mwenyewe sasa. Huyu. Unaona, anaambiwa arokote sasa taka zote. Na hivyo ndio mzuri. Unaona, hawa ni maofisa wetu wa kaunti. Unaona, wako ngangari. So wewe ukitupa takataka ujue utazirokota. Na alafu utapelekwa kotini. Na hiyo ndio inaendelea sasa hivi Mombasa. Mji wetu ni lazima uwe msafi. Unaona, governor anafanya kazi nzuri, deputy governor anafanya kazi nzuri, lakini sisi wakaazi wa Mombasa Wengine tuna tabia mbaya ya kutupa matakataka. Unaona, mnawapatia watu takataka, alafu mwisho hawa watu wanakuja wanatupa takataka mahali sipo. So ukishikwa unatupa takataka utazirokota. Mji wetu lazima uwe nadhifu.